Operations za reli. Sasa hivi tunakwenda Dar, Dodoma, tunakwenda vizuri. Lakini jana, na hongera sana, mmeanza operations za mizigo. Huwezi kuzisimamia zote. Lazima private sector ingie. Kwa hiyo kakae, kaangalie, tuingize private sector. Private sector kwenye ujenzi wa infrastructure, lakini pia kwenye operations. Fikirieni kibiashara zaidi. Lakini MGR na yenyewe ni ya siku nyingi, meter gauge railway, ambayo lakini ina umuhimu wake. Na umuhimu wake kwa abiria na mizigo pia, na hasa kwa mizigo. Kwa na yenyewe maeneo kadhaa yanataka kukarabatiwa, maeneo mengine yanataka kujengwa upya. Kwa mfano, korido ya kaskazini huko inataka ujenzi mpya. Kwa hiyo nenda kasimamie. Lakini vivyo hivyo kuna watu wana interest ya kuunganisha bandari ya Mtwara na bandari ya Mbamba Bay kwa reli. Wasikilizeni. Na kama mtu anakuja mwenyewe na fedha yake na mnafanya engineering estimate, hajatupiga kama vile anatuletea gharama kubwa sana, mpeni ajenge. Kwa sababu akisha jenga, imejengwa, ipo Tanzania. Hata tukikerana naye haichukui, tunayo. Atatulipisha pesa yake tutampa, lakini reli ipo. Kwa anayekuja na pesa yake mpeni. Zile bla bla sijui za kushindanishwa, sijui tenda, sijui nani, kama wapo wengine wangekuja. Kama hawajaja kaja mmoja, mimi na pesa yangu nipeni reli, lakini nipeni na hiki, kipimeni, mpeni. Haya ndio maendeleo. Tukistiki na hizo sijui procedure za PPRA, sijui na nini na nini, hatuta move faster. Ulimwengu huu ni lazima tu move faster. Na reli ndio kila kitu, na bandari. Reli na bandari ndio kila kitu. Ndio facilitators wa biashara, usafiri na usafirishaji, logistics ni reli na bandari. Kwa hiyo nenda kasimame. Una security ya nchi yetu, nenda kaisimamie.